Kuna kauli huwa wanasema kwamba usipokubali kushindwa basi wewe sio mshindani. Naweza kusema hivyo. Township Rollers imepiga saluti ama imewavulia kofia na imewapa heshima zote klabu ya soka ya Yanga. Anaizungumzia Young Africans kwa kile ambacho waliweza kukionyesha kwenye mchezo wao uliopita, na kocha mkuu wa Township Rollers namzungumzia Thomas Trach. Kocha huyo amesema kwamba kikosi chake kina kazi ngumu ya kufanya mbele ya Young Africans kwenye mchezo wa marudiano. Karibu sana, jiunge na sisi kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata ujumbe mfupi kwa maana ya notification kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa, wala sio dhambi. Lakini pia wakati unaendelea kutufuatilia kupitia hapa, unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako kwa bei nafuu zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na hapo utajibiwa ujumbe wako kwa haraka zaidi, na utapenda kuweza kufanya kazi na sisi na itakuwa ni mpango mzima. Asiyekubali kushindwa siku zote bwana sio mshindani. Township Rollers wamekubali ama walikubali uwezo wa klabu ya soka ya Yanga kwa kusakata kabumbu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa kimataifa ambao uliweza kukutanisha miamba hiyo ya soka, mmoja kutokea pale nchini Botswana na wengine kutokea hapa nyumbani nchini Tanzania. Naizungumzia Young Africans. Sasa kocha mkuu ama Thomas Trach, kocha wa Township Rollers, amesema kuwa kikosi chake kina kazi ngumu ya kuweza kufanya matokeo kuwa mazuri mbele ya Yanga baada ya kukubali kupata sare ya kufungana bao 1-1 kwenye mchezo wa kwanza ambao ulipigwa hapa jijini Dar es Salaam na ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Rollers ambao walikubali kupata sare ya kufungana na kikosi cha Yanga katika uwanja wa Taifa licha ya kwanza kupachika bao la kuongoza mapema kunako dakika ya 7 kwenye mchezo huo wa awali wa ligi ya mabingwa. Kocha mkuu anasema hivi, ngoja ni mnukuu: tumewatambua wapinzani wetu namna walivyo na mbinu za kutafuta matokeo, kwani licha ya kuwa bana mwanzo wa kwa kuwafunga kukata tamaa, waliendelea kutuandama na mwisho wa siku wakapata walichotaka. Anasema sina hofu kubwa sana japo ninapaswa kujipanga vema, kwani nacheza na timu ambayo nina wachezaji wenye kiu ya kupata ushindi, hivyo sipaswi kuwabeza hata nikiwa nyumbani. Mwisho wa kumnukuu kocha mkuu wa klabu ya soka ya Township Rollers ambayo iliweza kukubali sare ya bao 1-1 dhidi ya Young Africans ambao walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo ambao Issa Bigirimana alianzia benchi kama kawaida, ama kwenye michezo mingi amekuwa akianzia benchi, na baadhi ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wamekuwa wakihoji kuhusiana na Issa Bigirimana, mwenyewe anajiita Walcott. Je, kwa nini haanzi kwenye baadhi ya michezo ama kwa nini michezo hii ambayo Yanga imeweza kuicheza hakuweza kupata nafasi ya kuwa kwenye chaguo la kwanza la kocha mkuu Mwinyi Zahera? Never know. Inawezekana kocha pia ana mipango yake ama ana vitu vyake ambavyo anapenda kuweza kuvifanya kwenye kikosi hicho. Una maoni gani kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kukusogezea? Lakini unaweza kutuandikia, alafu mimi nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, kama ambavyo amefanya Mahad Sheikh. Yeye anasema kwamba nimechoka na tumechoka kuwabeba. Alafu yupo Hamongu Kecha, yeye anasema kwamba mimi ni Yanga toka toka, naziombea timu zetu zote zishinde na tuweze kufika mbali sana. Na mwingine anajulikana kama Alistas Ashad anasema hao waliokuja na maneno mengi waache, watakipata. Na team captain anasema kwamba kalikuwa kajichekesha sana, kanarudi nimeshangaa, kana Lia. Hayo ni baadhi ya maoni kwenye Voice Kitaa TV ya wale ambao wameweza kutuandikia, lakini pia nimeona maoni ya Rashid Samuel pamoja na Francis Lesilwa. Endelea kubaki na sisi kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuweza kukuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati. Unataka kukuza biashara yako, najua unapenda kuweza kufanya biashara ifike mbali ama bidhaa zako ziweze kuwafikia watu wa kila aina, basi jibu lako ni Voice Kitaa TV kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Unaweza kufanya promotion, lakini pia kuweza kufanya matangazo ya kibiashara. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Big shout out kwa Peter Pompi Godfrey. See you next time.